Angalia vile akapo, angalia vile anavyotembea. Wacha tudumishe upendo, wacha tunene katika neno la Mungu, katika Roho afanye kazi katika maisha ya mwanadamu yule wowote. Sema amen. Tuwe na upendo. Upendo ni kuvumilia. Hata kama ya kwamba leo huna chochote, mvumilie mwenzio. Hata kama ya kwamba kumewaka moto kwa jirani, kwa sababu ya upendo Mungu alikupatia, wacha na wewe kwenda kuongezea mafuta zaidi, chomeke. Nenda mahali pale, nenda ukatulize ile moto. Bwana Yesu apewe sifa. Basi upendo wako utaonekana. Hata ijapo utasema kwa lugha, Mungu atalijibu maombi yako na atatenda makubwa. Sema amen. Upendo. Sema amen. Upendo mtu huvumilia. Upendo umtafuta mwenzio, yule mpendaye usiyemuona. Mwingine anajua ataniuliza mahali hapa, askofu, sasa kama ni upendo na nipigie kwamba vile unasema tutafute mtu na nimpigie akatae simu, hapo kuna upendo kweli? Si yule mwingine anaonyesha yeye ana upendo. Ndio mahali pale mwanamke tunapungukiwa kutokusimama kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapopata simu ya mtu, hata licha mlikosana miaka zilizorudi, unapopokea ile simu kwa upendo, usiangalie yale ya jana, maana tayari Mungu alikuondolea na akakupatia kibali. Ijapo unanena kwa lugha, Mungu anaingia ndani, unatulia, unasikiliza what that mother said. Yule mwanaume anasema nini? Ndoa yangu, mume wangu anataka namna gani? Lakini mlileta ugomvi usiku, wiki mzima bado kuna ugomvi, hakuna kuongea. Bado mwezi mzima hakuna kuongea. Hiyo nyumba haina upendo. Pale shetani atachezea kila siku. Anapocheza kwa mama akitoka anaingia kwa watoto. Akicheza kwa watoto akitoka anaingia. Sasa anachezeanga tu pale, anazunguka anazunguka, maana ulimkaribisha. Haleluya. Niliona dada mwingine alikuwa jirani, kwa sababu mzee hana kazi, mama hawezi ongelesha mtu. Kwanza anaita huko kumutu, mimi huko kumutu kumenichokesha. Na hata wengine hutolewa mbio mbio, toka wewe, amka amka amka, amka, utafute kazi. Kwani nafikiri ukilala hapo nafikiri utakula ni toka toka wewe. Imagine man, ulisahau ya kwamba mzee ndiye alipatia utawala, yeye ndiye anajua. Say amen. Lakini unaporudi katika kitabu cha Methali 31 kuanzia pale inasema nini? Mke mwema nani awezaye kumjua? Maana kimo chake chapita nini? Marijani. Hata licha yule mume hana kazi, atamka mapema, atajishughulisha na maneno ya mikono yake. Huenda anashona, huenda anapanguza, huenda anafua. Wewe leta chakula mzee akule, angalia huyo. Bwana Yesu apewe. Wewe leta bila kunung'unika, leta bila madharau kulaumu huyo mwanamume, uone ya kwamba afai, astahili. Mungu aliwaunganisha pamoja na kajua hawa watu watavumiliana na watapendana kwa shida na katika raha, kutakuwa na kuvumiliana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuonyeshe roho ya upendo ndani mwetu, roho inayedumu, roho inayebondeka. Tunakubali makosa zetu. Dada yangu, hata licha wewe ni mhuduma, usikubali kutawala mzee wako. Usiwahi tawala mzee wako. Hata ijapo unanena kwa lugha, ijapo unaweza omba milima ziondoke, usiwahi tawala mzee wako kwa nyumba. Siku zote kuwa chini, maana yako juu, na aliye zaidi wa kanisa naye ni Yesu aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nyumba hautaona shida yoyote.
Na nikakuja nikasoma ya kwamba tunakosa upendo kupitia vinywa vyetu. Tunawatoa wazee kwenda nje kufanya mambo ya dunia. Ni sisi ndio tunawasukuma kupitia vinywa vyetu. Tumekosa upendo, tumekosa tumaini ndani ya ndoa yako. Kesho utalia, mtumishi niombee, ni kwa nini ina kile? Umedanganyika ndani ya madawa, umeenda unaambiwa nitafanya hivi, mambo yatakuwa hivi. La asha, dada yangu, wacha utawaliwa na Yesu. Maana unapokuwa na upendo hautaruhusu hata mwenyewe utasikia hapana, siwezi kuweka chochote kwa chakula wala kwa chai wala kwa maji wala kwa nguo wala kwa pilo. Maana upendo ulio nayo ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hufunika mambo mengi. Unaweza kuta ndugu na dada ni kwa sababu ya mambo mawili matatu, lakini anapokuja kanisani hataonyesha kwamba mume alitenda hili ama alifanya hivi, kulikuwa na corruption 1 2 3. Atafunika yale yote kwa sababu ya upendo. Kwa hivyo upendo ni kitu ya maana katika Mkristo. Upendo ni kitu mzuri kwa mama wenzangu tulio mahali hapa. Hata jinsi unavyoniona mahali hapa, ninanena kwa ndimi, nitaomba pepo litoke, lakini nikifika kwa nyumba nanyenyekea kwa bebu wangu, namwambia bwanangu, nimerudi, umeshinda vipi? Bwana Yesu asifiwe. Si hawezi kuwa juu na mimi tunapata na mahali pale. Narudi chini, hata utajua kwamba kuna mwanamke kwa hii nyumba. Hapa kanisani ndio na sauti, lakini kwa nyumba kuna mwenye sauti. Halo? Halo? Pale mtapatana wapi na mzee mkipigana? Pale mtapatana wapi hata upende ikoso mtoe uchi wake nje? Pale itapatikana wapi unene maneno maovu kwa mume wako? Ama wewe mume unene maovu kwa mke wako? Hapata kuwa mahali popote pale, kwa sababu upendo umefunika kila kitu. Ukimwona mwenzio amekosa, unakumbuka, ai Mungu, nilimwachia upendo. Niliona mama mwingine ya kwamba walikuwa wananena maovu, huyo mzee alikuwa mwizi. Huwezi kuacha kitu kwa mlango. Lakini watu wakianza kusema, namwambia mama sikiliza vizuri. Bwanako, lakini mume wangu ni mzuri sana na Mungu amemkomboa. Yaani anafunika kwa sababu ya upendo. Anajua tu ni mbaya, yaani anavumilia ni kwa sababu ameonyesha upendo. My sister, upendo itafunika mambo mabaya mazito. Hautaona ubaya wa mwingine, bali utaona upendo ulio juu yako Mungu amewachilia. Roho ya kuvunjika, roho ya upole, roho ya kusemezana, roho ya kuvumilia. Mungu hushuka na anafanya mambo ya ajabu. Hata mzee kama alikuwa anakuwa na tamaa ya nje, anasema na ile upendo mume wangu mke wangu amenipa, siwezi toka nje. Siwezi toka nje. Lakini akifika kwa mlango ameanza samani. Kuna Waluhya wanaitwanga Watiriki hapa. Vitao, Visuha, Wakisii. Utasikia kelele kule kwa barabara, walanga kumwanda. Hata ilikuwa ni kitu fiche, lakini kila mtu atajua. Tuwe watu jasiri wa mama. Mungu amewachilia tu neema ndani mwetu ya sisi kutawala, kusimama. Na katika rehema ambayo umepatiwa, itumie kama rehema. Usitumie sasa wamesema. Vunjika. Unapomwona mwanaume kanisani, vunjika. Mpe heshima yake, maana yeye ni mtu ambaye ameheshimika pale kwake. Na wewe pia mpe heshima.
Awe ni mwanamume wowote yule, mpe heshima. Na wewe ndugu, unapoona yule mwanamke wowote, mama wa mtu, mpe heshima. Hakuna mahali mtakwaruzana, maana Roho wa Mungu atatenda mambo ya ajabu. Zile vilio ambazo tunazolia, Mungu atateremka, ataponya mioyo zetu, atatutawala. Kuna wale wamama kwa nyumba, wazee kwa nyumba waongeaji, wako na maneno machache sana, naye mama anapatiwa zaidi. Utapata mama juu mzee hana maneno mengi, lakini mama anashinda kiwasha moto saa yote. Na kuna wale lazima wasipowashe hiyo moto, yaani huyu mama lazima awashe moto, achapwe. Akishachapwa hautamsikia tena, utamsikia akiimba tena. Namwambia baba fulani, utakula nini? Mboga ni mboga imeiva, kuja kuja ugali. Na mambo inakuwa sawa sawa kabisa. Yaani anawasha moto, lazima agongwe ndio nyumba ipate amani. Tusiwe namna hiyo wamama. Wamama wa kukubali kuvunjika, tuonyeshe upendo. Upendo hufunika mambo makubwa. Upendo utawala. Upendo usimamisha. Upendo ufungua. Sema amen. Do you know hata upendo tu peke yake, hata kama ulikuwa una chochote tu, upendo na smiling tu, Mungu anafungua milango na unabarikiwa. Upendo tu peke yake. Lakini unaonyesha upendo naye moyo wako katika roho yako umevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Mungu anasema, acha nipatie mtu mwingine, huyu astahili kumpatia hii. Wacha tuonyeshe ndani ya roho, naye Mungu atatutendea. Hata ukiambia milima songa, itasonga. Hata ukimwambia wewe mlima, wewe fulani ambaye ni pepo limenizingira, ninakuamrisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatenda maajabu. Ametenda maajabu. Watoto wanafunguliwa, baraka zinatoka ndani ya watoto. Mungu anawachilia neema ya kipekee, maana umekuwa mvumilivu, mtu wa upendo na mwenzio na jirani. Mungu anawachilia neema ya kipekee, vitu zinafunguliwa mpaka unashangaa. Mungu wangu, nilitumaini ya kwamba ni kwa sababu sikufika mahali hapa, maisha yangu yatakuwa hapa. Kwa sababu ya upendo na mwenzio, kwa sababu ya kujitolea ndani ya upendo, Mungu naye anakujibu kwa kiwango cha juu. Nikaona dada mwingine pale Kawangware, nikiishi Kawangware. Mungu alimpatia watoto wakubwa mbele na akawa ni mama, lakini mama alitumikia wale watoto wake wasichana kufanya ukahaba na mama kukula. Ungemwambia huyo mama mtoto anatenda hivi, anakuambia hapana. Basi hao watoto walifanya hii kazi kwa muda, mama akijifaidisha, akibadilisha nguo usiku na mchana. Anapoambiwa ni mkali, upendo ndani mwake hamna. Basi hawa watoto wote walikuja wakakufa, maana walikufa na ugonjwa wa ukimwi, na hawakujua kwamba walitumiwa na mwanamume mmoja. Waliona kama kawaida, huyu anaotea hapa, huyu anaotea hapa, huyu alimaliza hapa, kumbe kesho yule ambaye aliyekuwa na dada yake ndio tena amekuwa na yeye. Walikufa wote. Ile tegemeo mama alikuwa anategemea, ile jambo ambalo mama alikuwa anaambiwa akiona kwamba linamkereresha, alirudi akasema kwamba I wish I knew, ningelivunjika, ningelionyesha upendo, ningewasikiliza. Haya nimeyaona, singeyaona. Sema amen. Kwa hivyo upendo, dada yangu, hata mwenzio anapokuletea shida yake, msikilize kwa upendo. Anapokuletea haja yake, msikilize. Hawe ni ndugu, hawe ni dada, msikilize, msaidie. Usiwache akaungua, usiwache akadidimia, msaidie. Wacha kuongeza kuni, aende aungue zaidi. Na hiyo ndio maneno wa Kristo tuko nayo. Badala ya kuzimisha moto, kuonyesha upendo, tunazidisha kuchomeka.
Unapofurahia kwa mwingine kukiwaka moto, unapofurahia leo ukinyolewa, na chako kiweke tayari, kesho utanyolewa. Halo, tumefundishwa mafundisho mazuri sana mahali hapa leo. Tumehubiriwa injili iliyo nzuri, na tunapoyashika haya na kutembea ndani yake, Mungu anafanya kazi. Si kwamba Mungu hawezi kujibu. Mungu anajibu maombi ya kila mmoja. Na si kana kwamba Mungu ni mbaya. Mungu anasikia kilio chako, anasikia sauti yako, anasikia maombi yako. Zidi kusonga mbele na kujipa tumaini. Mwambie Mungu, ninakungojea. Mungu, nionyeshe upendo ndani yangu na mwenzangu, nionyeshe upendo na jirani. Naye Mungu atawachilia neema ya baraka katika familia. Sema amen. Hatutaona uzito, hatutaona kusumbuka, wala hatutatabika hata ndani ya wokovu wetu. Wokovu wetu utakuwa rahisi. Mwanamke ukisimama mbele